Naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTVTanzania. Yeah.
Hivi kwa nini Harmonize wanamuita kibonge sasa hivi?
Kibonge sababu si mnene na jimu imemkubali tembo, na yeye anajiita tembo.
Makonde huyu.
Tembo ni mnene, hamna tembo mwembamba.
Au sio?
Umeona yeye tembo ni mnene, umeona?
Tembo na vima msituni.
Ya tembo sio swala, umeona, wala sio twiga, umeona? Tembo ni mnene, kwa hiyo kuitwa ni mnene ni haki yake.
E bwana, mambo ni kwamba mambo ni moto sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameamua kuja na ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Wapo, na watu wamejiuliza sana kwa nini mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameamua kuja na ujio wa kufunga mwaka wa ngoma ya Wapo. Ngoma hii bwana ina vijembe vingi sana ndani, vijembe ambavyo kama vinamlenga hivi mwanamuziki fulani hivi.
Nyimbo ni kali, nahisi ni majibu baada ya nyimbo ya Lava Lava na Diamond Platnumz ile bado sana. Umu Harmonize ameamua kufunguka kila kitu ambacho kipo nyuma ya pazia, japokuwa kuna vingine bado hajaviweka wazi, labda anasikilizia kwamba upande wa pili ukijibu naye upande wa naye tena kwa mara nyingine aweze kutufungukia vitu vingine. Harmonize ameweza kuzungumza mambo mengi sana katika hii nyimbo, vitu vingi sana amezungumza, ameongea kwa uchungu, hata the way ambavyo ukisikiliza hii nyimbo, nyimbo iko so emotion, Harmonize iko so emotion, yani iko emotion vibaya mno, yani sio Harmonize yule ambaye tunamjua ambaye hajatulia, ni mtu wa mchecheto mchecheto, lakini katika hii nyimbo ametulia, ametuliza sana kichwa, ameandika mashairi ambayo yamemfanya yeye kwa feeling ya kutosha, yani yuko so emotion. Unajua sasa hivi style ya muziki imebadilika, unajua sasa hivi hata kina Lava Lava nao Monde anakuwa anawachukua ili waweze kuingia katika masuala ya vijembe vijembe. Kwa hiyo watu wanaangalia content, wanaangalia viewers, watu wanaangalia subscribers, wameongeza nini, wamepunguza nini. Lakini mimi naona tuongelee kitu kimoja. Tunajua kuwa nyimbo ya Wapo ya Harmonize imetoka jana, lakini mpaka sasa hivi ninakimbiza iko namba 2 on trending na ina viewers kama 400,000 hivi na something huko. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri, watu wameipenda, na nikisoma komenti zake katika ukurasa wake wa comment wa Harmonize, watu wameisifia kwamba ni kitu kizuri. Lakini pia niweze nikuchambulie verse baada ya verse katika nyimbo ya Bado Sana, alafu nije verse baada ya verse katika nyimbo ya Wapo. Naanza na Bado Sana. Bado Sana, Lava Lava kuna kijembe pale amesema kwamba wamemtoa Sigimbi, leo amejiona wa Ulaya, na tunajua kabisa kwamba Harmonize ni toka atoke WCB amekuwa ni mtu wa kuongea Kiingereza sana, amekuwa mtu wa kutoa nyimbo, yani hawezi kutoa nyimbo bila kuweka maneno ya Kiingereza. Unajua na Sara naye alihusika katika kupiga msasa ili Harmonize aweze kukua level katika swala la kuongea Kiingereza, na tuliona kabisa ile albamu yake ya Afro East ambaye ilivunja rekodi ya albamu zote katika swala la launch. Lakini pia tumeona kwa asilimia 90 nyimbo zote ambazo zimehusika katika ile albamu ni nyimbo ambazo zimeimbwa kwa Kiingereza kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana akamwambia kuwa wamemtoa Sigimbi huko, yani machakani huko, leo hii Harmonize anajiona wa Ulaya. Lakini pia Diamond katika verse yake pia anaongea pale, anasema kwamba wamechinja ng'ombe, umeona, ili amzidi kwenye kiti, lakini mwisho wa siku amekuwa amenenepa, amezidi ubonge, lakini kwenye mziki bado sana. Kwa hiyo Harmonize amenenepa, na kweli tumeona Harmonize wa Konde Gang na Harmonize wa WCB ni vitu viwili tofauti.
Ngoja, kwa hiyo hapa sasa hivi Harmonize baada ya kuondoka Wasafi kawa kibonge, au sio?
Kutokana na nini? Harmonize kanenepa. Kusema ule kweli, Harmonize kawa mnene, ni jimu ya jimu imemkubali, jimu imemkubali sana kwa sababu ameweza kujikita kwenye gym, umeona, ili aweze kutengeneza body ili tu aonekane wa tofauti.
Baada ya kuondoka Wasafi.
Unajua ili unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima uonekane wa tofauti, huwezi kuwa yule yule kwamba mbona hajabadilika, kwa hiyo ni yule yule, ili awe wa tofauti kwamba wasimfananishe na Harmonize wa WCB, awe Harmonize wa Konde Boy, Konde Gang, kwamba lazima baadhi ya vitu abadilike. Ndio maana akaamua kubadilisha style ya muziki, amekuwa anaimba Kiingereza sana kuliko Kiswahili, Ameamua kubadilisha baadhi ya mambo, tattoo nyingi, bodi ya kutosha na vitu kama hivyo hapo.
Jamaa sasa hivi ukiangalia kuna kuelekea huenda kabisa Harmonize akatoa siri nyingi sana za mwanamuziki Diamond Platnumz. Japo sasa hivi tunaona jamaa kama anataka kufunguka hivi, yani kugusa pale penyewe kabisa, kwa sababu unajua yani Harmonize ndio msanii wa kwanza kabisa kusainiwa pale kwa Diamond Platnumz, na ndio msanii pekee ambaye anafahamu njia zote za mafanikio ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo jamaa unaweza ukashangaa siku moja akaja kulipua bomu hivi kwamba Mondi kama Mondi anafanikiwa kwa sababu ya kitu fulani, au sio?
Hilo swala niwe tofauti na wewe kidogo, kwa sababu swala la kuweza kutoa siri nje zote hilo linaweza lisiwezekane, lakini kwa sababu fulani inaweza lisiwezekane. Sababu ya kwanza kwamba ni mtu ambaye amemtambulisha kwa ukubwa kwa Tanzania ambao wanafuatilia Bongo Flava, umeona, ya kwa ukubwa tu, na sisi tumeona kabisa, umeona.
Diamond ndio kamtambulisha Harmonize.
Na pia swala la pili kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkono wake wa kulia. Yani Diamond hawezi kwenda sehemu yoyote bila Harmonize kuwepo. Yani alikuwa amempa favorite kubwa sana kuliko wasanii ambao wengine, kwa sababu pale Harmonize hakuwa peke yake, walikuwa watu wengi, umeona. Na pia ni mtu ambaye amemfundisha njia zote. Yani unajua kabisa kwamba Harmonize anapita hii njia, lakini hii njia imetokana na mtu fulani, kwamba hii njia anayopita ni njia ya mtu fulani, anapita kabisa ni hapa hapa. Kwa sababu hata ukiangalia kuwa ni nyimbo yake sasa hivi ni Harmonize ana collab nyingi sana Nigeria, na ukiangalia pia Diamond alianzia Nigeria. Kwa hiyo ni siri ambayo amempa kwamba ukitaka kuteka mziki basi wewe teka kwanza soko la Nigeria, Afrika Magharibi, ili uweze ku move on, umeona. Na sasa hivi ukiangalia kweli Nigeria Harmonize kamaliza, ana collab za kutosha na wasanii wakubwa, ameshafanya, zingine bado hazijafanyika.
Kina Burna Boy
Ya wasanii wakubwa ambao wapo, ambao wengine walikuwa hawathubutu yani hata kukaa na Burna Boy, kukaa kuzungumza naye masuala ya kazi, lakini Harmonize amefanya naye, na sio ngoma moja, ngoma kama mbili, nyingine Diamond akiwepo, nyingine akiimba naye mwenyewe, ambaye nyimbo ambayo inapatikana katika albamu ya Afro East, nenda kaisikilize hiyo. Pia sababu nyingine kwamba Harmonize hatuweza kuzungumza zote kwa sababu yeye ni binadamu, unajua yeye ni binadamu na ni mtoto wa kiume, hawezi kukaa kuzungumza, ataonekana kama mtoto wa kike, umeona anaongea taarabu. Na jambo jingine kwamba Muislamu kawaida yao ni kustiriana, wenyewe wanavyosema kwamba akimstiri Muislamu mwenzake, yeye Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Hizo ni sababu ambazo nimekupa hizo ili kuweza kukudhihirishia kwamba hawezi kuongea mambo yote, ataongea tu juu kwa juu. Otherwise akiongea labda aongee kwa njia tofauti, sisi yani atumie tafsida ili kuweza kufikia lengo fulani. Sisi sasa sisi ambao tunasikiliza mziki huo ambao yeye ameamua kufunguka hizo siri, tuweze kuzikokotoa zile lugha tata au zile tafsida ambazo ameweza kutumia katika mziki wake, kama tafsida ambazo ametumia katika hii nyimbo ya Wapo ambayo ni mpya, ambayo haina hata wiki ambayo ameitoa.
wapo, hata kwetu wapo. Hata kule kwenu wapo, au sio?
Yeah. Wapo kama wote. Unajua ameamua kuzungumza hivyo kwa sababu kwamba mambo ya story nyingi, unajua kwamba mitandaoni kachafuka yeye, umeona, kutokana na ile nyimbo, umeona Baba Levo naye anamsakama.
Baba Levo nayo anamsakama Harmonize,
Baba Levo kama Baba Levo naweza nikamweka sawa. Baba Levo kama Baba Levo kwamba si mtu wa kushindana na Harmonize, umeona kwamba yeye kama anajiona tayari ni mkongwe au ni mkubwa ambaye yuko juu ya Harmonize, kwa sababu tusiongee unafiki. Unajua kwa sasa hivi soko sasa hivi lilipo la ushindani, Bongo Flava ni ya watu watatu. Tena sasa hivi unaweza kusema ni ya watu wawili, kwa sababu mtu mmoja tayari tunamuona kabisa analegalega. Unajua kwamba sasa hivi Bongo Flava imebaki tu ni ya Diamond na Harmonize. Ule ushindani wa Alikiba na Diamond zamani wote umekuwa haupo. Sasa hivi ni Diamond na Harmonize, yote inatokana na kwamba ushindani ambao Harmonize yeye anauweka, attention ambayo anaiweka.
haupo sasa hivi.
Kwa hiyo imekuwa hata Alikiba sasa kusogea level zile amekuwa asogei kwa sababu tu ya ushindani ambao upo kutokana na Alikiba mpaka aanze kuimba vijembe, kutunga vijembe, hata Alikiba hawajamzoea hivyo, umeona. Lakini nilishangaa sana kwenye Mediocre watu waliipokea tofauti sana kutokana na nini? Alikiba ameamua kufunguka mambo mengi, afu ni muda mrefu na Alikiba hakuwahi kuimba nyimbo za vijembe kama ambazo amezoea kuimba nyimbo za mapenzi, lakini alipokuja kwenye nyimbo ya vijembe, basi vijembe vimekuwa ni vijembe kweli. Lakini katika nyimbo ya Wapo, Harmonize anakwambia nyani alioni kundule, kwamba huenda Diamond kumbe kuna vitu anafanya na yeye, kwa hiyo anaviona vya mwenzake anavisema, ikiwa vya kwake yeye mwenyewe anafanya vile vile na haviongei. Na pia Diamond kwamba anataka kuwa yeye, yani aonekane yeye kwamba ndo icon wa Tanzania, wengine wote wasionekane. Hilo pia lipo, na Diamond unaona juhudi zake anavyozifanya kwamba anataka aonekane yeye kwamba ndio msanii wa Bongo Flava peke yake hapa Bongo.
Hivi kwa haraka haraka hapa, kwa sababu nimeona mashabiki mitandaoni wanatoa komenti za hapa na pale kwamba hivi kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy ni nani ambaye hataki kushuka? Amsikilize mwenzake anasema nini.
Unajua hapo kuna kitu kimoja. Umeona, wote hawataki kushuka kwa sababu huyu mdogo anamuonyesha mkubwa kwamba mimi mwenyewe naweza kuwa kama wewe au zaidi ya wewe.
Huyu Kibonge Harmonize,
Yes, namzungumzia Mr. Bonge kwamba anamuonyesha kwamba mimi naweza kuwa kama wewe au zaidi ya wewe. Umeona, nikiwa peke yangu au nikiwa na watu nyuma ambao wananishika mkono. Na Diamond anamuonyesha kuwa mimi ni kaka yako, nimeanza. Kwa hiyo lazima unisikilize mimi.
unisikilize.
Umeona kitu gani nafanya, lazima ufuate nyayo zangu. Na ukiangalia kwa baadhi ya video Harmonize anaiga kule, lakini pia ukiangalia kwa Diamond kuna vitu pia ambavyo anavifanya. Unajua kwa sasa hivi alipofikia Diamond sio mtu kukaa kubishana na Harmonize. Umeona, ni mtu ambaye amemzidi muda mrefu. Ni ilikuwa tu ni kukaa kutulia, kutoa tu nyimbo za kawaida za kulia mapenzi au na vitu vingine, kuongelea tu uhalisia. Unajua sometimes kukaa kubishana na mtu ambaye labda umemzidi unaonyesha nidhamu ya uoga kwamba unamuandafia, unamuogopa kwamba anakitoa kitu kwamba kinakuwa ni kitu kweli. Kwa hiyo unaposhindana naye kwamba ni yani unaweka nidhamu kwamba bado unamuogopa, bado unamuhofia. Lakini ukionyesha kwamba mimi huyu simuogopi, unafanya mziki wako. Yaani kama kile kipindi ambacho Diamond alitulia, Harmonize alikuwa anatoa nyimbo za vijembe back to back, Jeshi, Ushamba, Inistui, Mona na ile kushoto kulia. Lakini Diamond alitulia, hakujibu, hakutoa nyimbo, bali tu alikuwa anatoa tu nyimbo za kina Zuchu ameshirikishwa na vitu kama hivyo hapo. Umeona? Japo kwa alikuwa anazitafsiri vibaya kwamba ameshaishiwa na vitu kama hivyo hapo. Lakini tuliona alivyorudi pia arudi na nyimbo ya Koffi Olomide ambayo hakuongea vijembe vyovyote kuhusu Harmonize au wasanii wengine. Umeona, mtu unabidi uige mfano kama wa Alikiba. Unajua kwamba Alikiba siwezi kusema mimi nashindana, mimi Alikiba nashindana na Harmonize au nashindana na Darasa au nashindana na Rich Mavoko, kwa sababu ni watu ambao tayari umewazidi, uko juu yao, kwamba unajulikana, tuzo za nje unachukua na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Alikiba ndio maana anaangalia tu hii vita sasa hivi kwamba watu wataishia wapi, wakiisha watapoishia, mimi napenyeza kitu changu, kitu changu kinaonekana sometime ndio inakuwa kama hivyo. Lakini pia Diamond atulie, atulize kichwa, umeona, asikae kubishana na watoto wadogo. Unajua sehemu unapobishana na watoto wadogo sometimes wenyewe anasema mbwa kucheza naye mwisho siku utaingia naye mpaka nyumba ya ibada. Unajua sababu mwisho wa siku wewe utacheza na mtoto mdogo, Harmonize atakuja kuongea kitu ambacho wewe kitakukera kwamba kwa nini kakizungumza, au labda ni cha kweli, kwa nini amekiongea. Itakuja kwa vita kama ya Tupac na kina Big Notorious huko nje.
Mwisho wa siku Kibonge ataamua kutoa siri zote, au sio?
Yeah, iko hivyo kwa sababu mwisho wa siku wewe utamjibu, utapomjibu na yeye hujui imempain vipi. Umeona, yeye atakaa ataandika sasa kwa hasira au kwamba na mimi ngoja nikomoe, kwa sababu mwenyewe na vitu vyake kibao, kwamba ataandika, kumbe jambo sasa unaloliandika alolisema kwamba sisi tumelisikia labda limevuma, alafu wewe sasa likakupain kwamba likakutouch.
Sababu
Mwisho wa siku sasa inaanza kutumia na watu, bwana huyu mbanie, huyu mfanye hivyo kwa muziki, na hii ngoma kali ndio maana ina viewers kama wote.
hebu ngoja, kuna jamaa akadondosha comment hapa nakwambia, bwana mimi nakushauri Diamond Platnumz, acha kushindana na bwana mdogo Kibonge huyo Harmonize. Kijana anakuja kwa kasi kubwa sana. Bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusu hii ngoma ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Ngoma inakwenda kwa jina la Wapo. Ni ngoma ambayo imejaa vijembe sana humu ndani. Sasa watu wanajiuliza, jamaa, kwa nini Harmonize ameamua kufunguka kwa uchungu sana na kwa masikitiko makubwa sana humu ndani. Na hii ngoma bwana, jamaa akaamua kuitoa akiwa Ghana huko, Ghana, Accra Ghana huko, jamaa akajitosa sehemu moja. Harmonize bwana akaenda kuweka kambi Ghana na akaamua kuja na hii ngoma ya Wapo. Sasa hivi ni kwamba ngoma zilizotawala kwenye mitandao kwa wanamuziki wetu wa Bongo ni ngoma za vijembe. Mambo ni moto sana. Comment yako hapo chini Ni muhimu sana. Ngoma za vijembe ziendelee ama jamaa wanazingua kama wanatuchanganya hivi sisi mashabiki wa huu muziki wa Bongo Flava. Kitu kingine ni kwamba kama bado huja subscribe channel yetu ya PTV Tanzania, ni kwamba unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe. Lakini pia unaweza ukalike, ukacomment, ukashare ili mambo yaweze kwenda sawa kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusu hii ngoma ya Wapo ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy aka Kibonge Makonde Kibonge. Huyu ametuletea Wapo bwana.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Yeah.